Karibu mwanafunzi, tusome Kiswahili. Leo tunasoma ISIMUJAMII. Mimi ni Mwalimu Philomenah. Hujambo? Tunasoma kuhusu kaida zinazoathiri matumizi ya lugha. Kumbuka, hizi kaida ni kanuni tu ambazo zinaelekeza matumizi ya lugha. Tunajiuliza, je, ni kwa nini watu hutumia lugha jinsi wanavyoitumia? Ni nini ambacho kinaelekeza watu kuzungumza kama wanavyozungumza? Moja, jinsia au uana. Wanawake hupenda kutumia vihisishi zaidi ikilinganishwa na wanaume ambao aghalabu hutumia lugha kavu. Kwa mfano, mwanamke anaweza kusema lo, Maria amefika, huku mwanaume akisema Maria amefika pasipo kutia hisia. Pili, mazingira au mahali pa mazungumzo. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na mahali walipo. Kwa mfano, watu wakiwa kotini watataja maneno kama vile jaji, kesi, ilhali wakiwa hospitalini watataja maneno kama vile machela au stethoskopu. Tatu, mada ya mazungumzo. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na mada wanazozungumzia. Kwa mfano, watu wakizungumzia jinsi ya kuepuka magonjwa wanaweza kutaja chanjo. Wakizungumzia michezo kama vile soka wanaweza kutaja goli, mechi, refa. Wakizungumzia ukulima watu wanaweza kutaja mbegu, mbolea, ilhali wakizungumzia mapishi wanaweza kutaja viungo vya upishi kama vile roiko. Haya. Kaida nyingine ni hali ya mtu. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na hali wanamojipata wakati wa mazungumzo. Kwa mfano, mtu akiwa na furaha anatumia vihisishi vya furaha kama vile hoye. Mtu akiwa na maumivu anaweza kusitasita. Akasema ni, pe, ma, nji. Ushaona? Yaani anasema ni, pe, ma, ji. Unaona? Mtu akiwa mgonjwa. Kusitasita utakuonyesha kwa kistari kifupi, eh? Na hali ni nyingi. Kaida nyingine ni umri wa mzungumzaji au hata hadhira ama watu wanaozungumzia. Tueleze kwamba watu huteua na kutumia maneno au msamiati kulingana na umri wao kama wazungumzaji au hata kutegemea umri wa wanao wazungumzia ama hadhira wao. Kwa mfano, mtoto anatumia lugha nyepesi kama vile akisema nitasoma kwa bidii nipite mtihani, ilhali mzee anaweza kutumia mafumbo kama vile akisema nitagaagaa na upwa ili nisile wali mkavu. Umri. Na vivyo hivyo basi umri wa walengwa ama hadhira unaelekeza matumizi ya lugha, kwa maana tunasema tu kinyume cha maelezo haya kwamba mtu akizungumzia watoto atatumia lugha nyepesi. Kwa mfano, anaweza kuwaambia kimbieni mbio muende sokoni. Lakini mtu akizungumzia watu wa umri mkubwa ambao wanaweza kuelewa mafumbo, anaweza kuwaambia kimbieni kwa kasi ya swara ama nendeni kwa kasi ya swara.
Ama akiwaambia changeni mbuga, unaona amewafumbia, lakini bado wataelewa. Kwa hivyo umri utaathiri sana matumizi ya lugha. Nyingine ni wakati wa mazungumzo. Iwapo ni asubuhi, watu watatumia maneno ambayo yanaashiria wakati ni wa asubuhi, adhuhuri, jioni. Kwa hivyo watu wanateua na kutumia msamiati kulingana na wakati au majira ya mazungumzo. Kwa mfano, asubuhi watu watasalimiana kwa habari ya asubuhi, ilhali jioni watu wanasalimiana kwa habari za jioni. Kaida inayofuata ni uhusiano wa wahusika. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na jinsi wanavyohusiana na watu ambao wanazungumza nao. Kwa mfano, iwapo watu wana uhusiano usio rasmi ama uhusiano wa kawaida, yaani watu wakiwa wamezoeana, wanaweza kutumia maneno ambayo ni ya utani, wanaweza kutaniana. Kwa mfano, vijana wanaweza wakasalimiana kwa niaje, niaje, kijana akimsalimia kijana mwenzake, kwa maana anahusiana kwa karibu sana, hakuna urasmi kati yao. Lakini watu wanapohusiana kirasmi watasalimiana kwa heshima zaidi. Kwa mfano, shikamoo. Hii utaipata sana sana kati ya mtoto kwa mzazi, yaani utaipata kwa mtoto akimsalimia mzazi wake kwa shikamoo, kwa maana uhusiano wao ni rasmi. Haya, nyingine kaida ni msimu wa mazungumzo. Msimu sasa ni season, yaani kipindi ambacho mtu anazungumza kinaweza kuathiri jinsi anavyoteua na kutumia msamiati. Kwa mfano, iwapo ni msimu wa upanzi, watu watataja maneno kama vile mbegu. Lakini msimu wa kupiga kura, watu watataja maneno ya kisiasa kama vile kura, viongozi, sera na mengineyo. Hoja nyingine ama kaida nyingine ni malezi, malezi ya mzungumzaji. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na malezi waliyopokea. Kwa mfano, watu waliolelewa wakisisitiziwa heshima ama kuheshimu watu, watatumia maneno ya heshima kama vile tafadhali, ninaomba. Kwa mfano, mtu anaweza akasema tafadhali nipishe, akitaka kupita. Lakini watu ambao hawakusisitiziwa heshima wanaweza kutumia maneno makali, kwa mfano, niondokee, nipite. Kaida nyingine ni lengo la mazungumzo. Watu huteua na kutumia msamiati kulingana na lengo la mazungumzo yao, ama wanaposema wanalenga nini. Kwa mfano, mtu akilenga kuhimiza atatumia maneno ya kushawishi kama vile tafadhali. Ilhali mtu akilenga kuonya atatumia maneno makali kama vile usiibe. Hoja nyingine mwanafunzi ni kiwango cha elimu. Yaani watu huteua msamiati na kuutumia kulingana na kiwango cha elimu walionayo. Tunaeleza kwa mfano, watu waliosoma sana wanaweza kutumia maneno ama msamiati mgumu. Kama vile akasema nitachana mbuga kwenda sokoni, yaani nitakimbia. Lakini watu ambao hawajasoma sana wanaweza kutumia msamiati mwepesi tu. Kwa mfano akisema nitatembea upesi kwenda sokoni. Mwanafunzi, jaribu sana kutathmini hoja hizi na uchunguze jinsi ambavyo utajibu maswali. Maana yake siri ya ISIMUJAMII ni kupiga mfano. Ile kaida unaisema kisha unasema jinsi ambavyo inaathiri uteuzi na matumizi ya msamiati kwa kupiga mfano. Hata ukipiga tu mfano mmoja mwanafunzi umetosha, bora umepiga mfano. Asante sana.